Tokea kule Songea, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Songea imewahukumu Watanzania 6 kifungo cha miaka 50 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuendesha vitendo vya kigaidi maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuiangusha serikali kisiasa na kiuchumi.
Mm.
Sasa umeambiwa hao katika makosa yao, kosa la kwanza walihukumiwa miaka 20 jela, lakini pia kosa lingine walihukumiwa miaka 30, hivyo wanafanya miaka 50 na vyote vinafanyika ama vinatumikiwa kwa wakati mmoja. Miaka 50 jela, imagine.
Mm.
Anania.
Mm.
Ni miaka mingi sana. Yaani hapo ukitoka
Sana yani, piga hesabu Mwenyezi Mungu atuepushie mbali, unaingia sasa labda na miaka 28, 29, ukitoka hapo kidogo utakuwa umekula chumvi, lakini inasikitisha.
Mm.
Lakini pia kwa nini tuendelee kuvunja amani? Kwa nini tuendelee kuvunja sheria na katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imewekwa kwa mamlaka kamili?
Mm. Mm. Na ni issue nilikuwa naiona taarifa pia nani anazungumza kwamba yuko baba na watoto wake wawili kwenye hao watano.
Sijui. Mm.
Nikisoma majina yao, wa kwanza ni Saif Chombo maarufu kwa jina la Baba Fatina na wanaye wawili Abdalla Chombo na Athman Chombo, lakini pia mwingine ni Mohamed Kamala, Omar Mbonani na Rashid Ali.
Mm.
Kwa hiyo hapo watatu ni familia moja, baba na watoto wake wawili, na hao wengine pia wako katika hukumu hiyo.
Hukumu.
Mm.
Lakini pia unaambiwa wameshirikiana kufanya vitendo mbalimbali vya kigaidi nchini katika maeneo tofauti tofauti.
Mm. Usalama wa nchi ni kitu ambacho tunatahadharishwa sana Kimi kukilinda kwa nguvu zetu zote, kwa sababu tuna mifano tunajifunza kwa ndugu zetu, majirani zetu ambao kidogo usalama umekuwa ukiyumbayumba, ama hali ya utulivu imekuwa ikiyumbayumba, lakini iko mifumo na taratibu zetu tunazijua za kijamii, za kisiasa, za kitamaduni ambazo mara zote huwa tunazifuata vile ambavyo zinatakiwa ziwe, na wakati mwingine tumehakikisha pia tunazilinda
Mm.